Tunayo furaha tena siku ya leo kuwa mbele yako tarehe 4 ya mwezi wa 10.
Eish. Tarehe 4.
Tarehe 4.
Kweli?
Tarehe 4. Yeah.
Mwezi sasa una vitu vingi.
Sana.
Ujue tuna kwanza Dodoma tu. Tuna ile nini Family Day Out.
Wow. Oh!
Tarehe 14. Ndio maana nimeshtuka.
Wow. Unaona sawa.
Siku ile ya Nyerere.
Ndio.
Kwa sisi tunakuaga tunakusanyika, tuna michezo, tunafurahi.
Yeah. Na itakuwa Jumanne.
Tarehe 14 itakuwa lini?
Itakuwa Jumanne.
Jumanne.
Ndio.
Ya, tunafungaga michezo ya watoto pale, tunakuaga tuna nyama choma, tuna michezo na mwaka tutakuwa tuna michezo mingi sana.
Ndio. Wow.
Ya, kwa hiyo watu wasichokose tarehe 14 inakuwaga ni free, karibu.
Yes.
Tuna free lakini utapata chakula pia free, utakula free, tutacheza free.
Wow. Ndio. Everything is free.
Everything is free.
Yaani wewe ukisha tu uwepo wako unakuwepo tu pale.
Yeah, lakini tarehe 17 tuna event ya Goe
Wow, ya Alpha.
Ijumaa yake.
Ndio.
Yaani hiyo wiki Ijumaa yake mkesha wa Goe kutawaka sana hapa kanisani.
Makita, yeah. Vibaya mno.
Lakini tukimaliza hapo tarehe 22 wiki inayofuata, kuanzia Jumatano wiki inayofuata mpaka Jumamosi yake tutakuwa da kwenye Dunamis.
Vibaya mno. Dunamis.
Kwa hiyo
Almost imeshaisha.
mwezi umeshaisha, mwezi umeisha, mwezi wa 11 tunarudi.
Umekuwa covered up.
Tuna vitu vichache.
Yes.
By the way, mwezi wa 11 kuna event sijakumbuka, lakini nikikumbuka nadhani nitakumbuka, nitajua kuna kitu. Alafu tarehe 12 mwezi wa 12, no, mwezi wa 11 tuna prayer marathon.
That's pre-marathon, yeah.
Yes. Mwezi wa 11 wakati vyuo vimefunguliwa tuna prayer marathon, tuna event kubwa ya prayer marathon.
Ndio. Yes.
Wakati huo bado tunaendelea na mifungo, tunaendelea na maombi, tunaendelea na zile special Wednesday, lakini tutakuwa tuna mwezi wa 11 tuna hiyo prayer marathon ambayo tunazunguka mji wa Dodoma tukiomba, tukimsihi Mungu akafanye kitu kwenye mji wetu.
Pre-marathon. Yes.
Tunajua tukiombea Dodoma makao makuu, tumeiombea Tanzania nzima.
Ndio. Ndio.
Na mwaka huu tunajitahidi, tunataka tuwe na uwakilishi wa kila mkoa.
Yes.
Kila mkoa. Tutabeba Kigoma, wapi, Tanzania nzima tunatamani iweze kuwepo hapa Dodoma kwa ajili ya kwamba mwaka jana ilifanyika mwezi wa 6, kila mwaka tumeulenga makusudi kuweka mwezi wa 11, na serikali itakuwa tayari viongozi wengine wapya wameingia.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna dedicate serikali ya Tanzania katika huo mwezi.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mwezi wa 11 tutakuwa ratiba, lakini mwezi wa 12 tuna Last Friday.
Last Friday.
Tarehe 12 mwezi wa 12 kutawaka tena Dodoma. Na tukimaliza Last Friday tunaingia kwenye wiki ya Christmas. Tukimaliza wiki ya Christmas tunaenda Exodus.
Wow.
Mwaka umeisha, mwakani tunapeleka watoto shule.
Haya sasa.
Lakini tuna semina nyingi kuanzia mwezi wa 11 vyuoni.
Ndio.
Mwaka tumepokea mialiko mingi wanatusubiria kuliko mwaka jana kabla hawajafunga.
Wow, kuliko mwaka jana. Ndio.
Pia kuna my semester. Mwezi huu mwaka huu tunawakaribisha wanafunzi wakiingia kwa semester ya kwanza.
Okay, so my semester itakuwa mara mbili, ya kufungua na kufunga.
Ya kufunga na ya kufungua na kufunga.
Wow. Kwa maana itakuwa ni mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Kwa hiyo kwenye tukimaliza prayer marathon tunaingia mwezi wa 11 pia kwenye my semester kuwakaribisha wanafunzi.
Wow. Ndio. Ndio.
Alafu tuna last Friday, alafu semester mwaka unapofunga semester ile ya pili nadhani mwishoni pia tunafunga nao wakati wanaingia kwenye mitihani.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo my semester iko mara mbili, mwishoni mwa mwaka na katikati ya mwaka.
Mwana.
Ya, karibu mtumishi.
Ratiba nimeshona, yani nazisubiria kwa hamu, ila family hiyo, family day hiyo huwa inakuwa ina kitu ndani yake. Huwa inanigusa sana. Jamani, baba karibu.
Asante, tunamshukuru Mungu, tunazidi kuendelea.
Ndio.
Wakati tunaongea nikawa nawaza somo la wiki iliyopita la Mungu akikufungulia mlango.
Ndio. Yes.
Tulisema utaanza kuona matokeo ya nje.
Yes.
Sio kama unanielewa.
Ndio.
Paul alianza kuona matokeo ya nje. Kwa hiyo hivi tunavyoviongea, kwangu mimi naamini Mungu amenifungulia mlango Dodoma.
Amen.
Ndio maana vitu havikwami.
Amen.
So unaona kama unaona kuna ratiba nyingi lakini vinafanyika.
Ndio. Vyote vinaenda.
Vyote vinaenda.
Yes.
Nakumbuka my semester ya mwezi wa 6 tuliandaa nadhani ndani ya wiki moja.
Yeah. Yeah. Ndani ya wiki moja na and I do remember Wakati ulikuwa unasema ukasema semester, then ukawa unajipanga kucover baadhi ya vitu fulani, nikakuta vijana wenyewe baba, sisi tunatia mkono hapa hapa
Na sio,
kama masiala like.
ilikuwa kama masiara, ilikuwa kubwa. So ninachokisema, Mungu akikufungulia mlango, kuna vitu utaanza kuviona kwenye ulimwengu wa damu na nyama kabisa.
Ndio. Ndio.
Utaanza kuona vitu, yani hautumii nguvu.
Yes.
Neno lako linakuwa sheria kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unapotamka vitu vinaanza kujiseti vyenyewe, vinakaa na vitu vinaweza kwenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata wewe ambaye unanisikiliza, kabla usikiliza somo lililopita,
Ndio.
ishara mojawapo kama mlango umefunguliwa, vitu vinafanyika, yani vitu vinatokea kwa ukubwa. Unachotakiwa tu ni kuwa na imani na kufanya.
Yes.
Unapokuwa na imani unafanya, automatically vitu vinakimbia.
Yes.
Yeah.
Wow. Nafikiri leo tunaingia sehemu ya pili ya somo wanaokupinga, eh? Yeah, nafikiri ulitufundisha wiki iliyopita ukasema kwamba Mungu anaweza kukufungulia mlango, na ishara kwamba Mungu amekufungulia mlango, utaona opportunity za rohoni na za mwilini zikifunguka kwenye maisha yako. Ukatolea mfano wa mtumishi, kama unaweza kuwa ni mtumishi, unafanya administration, unaona miujiza inatokea kama vile ambavyo tuliona kwa Paulo, miujiza ya kupita kawaida inatokea. Lakini sio tu miujiza ya kupita kawaida, lakini pia na opportunities za kimwili kabisa, physical opportunities zinaweza kutokea.
Yeah.
Natamani kujua leo hii tunaendelea kutokea wapi?
Kuna sehemu hebu nitafutie, anasema na ninavyo vya kuzidi.
Ndio.
Paulo alipokea, anasema ninavyo vingi na vya kuzidi.
Yes.
Nitafutie ule mstari uko wapi? Nikuonyeshe jinsi mlango ukifunguka, Mungu anakupa vingi.
Ndio. Ni Wafilipi 4:18.
Yes, nilikuwa najua ni Wafilipi. Yes, anasemaje?
Anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi.
Sasa nisomee mlango wa juu hapo.
Mlango mstari wa juu. Okay. Mstari wa 17. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi.
Umeona, anayatamani mazao. Means kuna shamba, kuna muda alilima, kuna muda alipanda, kuna muda alipalilia. Sawa, sasa hivi anayatamani nini? Hayo mazao.
Mazao.
Usitamani mazao kama hujaingia kulima, hujaotesha mbegu.
Ndio.
Paul anajisifia kwamba amelima, ameotesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa anachokitamani aone matokeo.
Yes.
Hayo matokeo anaelezaje?
Anasema katika hesabu yenu. Anasema lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Unaona, anaambiwa kutoka kwa nani?
Epafrodito.
Epafrodito. Yaani yuko Filipo, lakini watu kutoka sehemu nyingine aliowahubiria, walioponywa, waliopata kusimama. Umeelewa?
Yes.
Anaelezea mpaka perfume, amepokea perfume za aina manukato. Unanielewa?
Ndio.
Amepokea nguo.
Yes.
Sasa kipindi tunasema amepokea magari, kapokea majumba, alafu anasema kuna sadaka zenye kibali. Amepata sadaka mpaka hana idadi. Ndio maana anasema nimepata vingi na vya kuzidi.
Yes.
Anasema kupitia katika mkono wa mtumishi wangu. Sawa? Yaani maana yake alikuwa anahesabu baraka mpaka kaandika anasema nilivipata vingi jamani. Ndio maana anasemaga hakunaga mtumishi yoyote atakayesimama kwa Mungu kweli kweli, alafu Mungu akamwacha jinsi alivyo. Never. Ndio maana msishindane na watumishi jamani, mnaona wana magari sasa hivi, wana majumba. Msishindane nao. It's a biblical. Watu wakibarikiwa, watu wanatoa. Juzi nilikuwa naangalia usharika wa Kijitonyama
Ndio.
kwa ndugu yangu, baba yangu, mtumishi mwenzangu, Kimaro.
Ndio. Kimaro.
Ni kwa sababu watu wanaguswa. Na sio tu, watu washaguswaga wakampaga gari, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeye mwenyewe akaguswa, kuna sehemu alikuwa kipindi alienda kule Moshi akajenga. Umeelewa?
Wow.
Mchungaji Kimaro, ni kwa sababu ya aina ya mahubiri, aina ya teaching anayofundisha, watu wanaguswa, wanaanza kutoa.
Ndio.
Juzi alikuwa na harambee nadhani, akasimama mfanya biashara, mtu akatoa milioni 500. Milioni 500 kwenye kanisa.
500.
Ameguswa. Sio unanielewa? So watu wakigusa, watu wanaweza kufanya kwa Mungu, na wakifanya kwa Mungu pia wanafanya kwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Kuna watu wanaguswaga tu, mtu anasema natoa hili gari, natoa hii nyumba.
Mm.
Kuna mtu anaweza akakutafuta akamwambia, mtumishi, nimeshindwa kulala, Mungu ananiambia hii gari nikupe. Ushangaa jamani. Basi unapokea sema Mungu asante.
Mm.
Mwingine anasema sasa hii nyumba Mungu ameniambia niiachilie. Hiki kiwanja Mungu ameniambia nikiachilie kwa ajili yako. Ni kwa sababu gani? Kuna watu wanaguswa, afu wanapoguswa sababu umefanya kazi ya Mungu, Mungu anagusa mioyo yao, anaweka jambo ndani yao, toa, toa, kambariki, toa, kambariki.
Mm. Yes. Ndio. Ndio.
Mwingine anashangaa ni mtumishi, watoto wake wanasomeshwa na mtu.
Mm.
Anasema mchungaji, watoto wako ada ni kiasi gani? Kiasi fulani. Sema nitawasomesha watoto mpaka watakapomaliza hii elimu yao.
Mm.
Unashangaa huyu anawezaje anasomesha watoto shule expensive? Usimuonee wivu. Kuna shamba.
Mm.
Paulo anasema hivi, kuna shamba kwanza. Usiniangalie mazao.
Mm.
Wengi tunaangalia mazao, hatuangalii shambani wakati wa jua, hatuangalii shambani wakati anakimbizana na nyani, hatuangalii kipindi anapanda mbegu, hatuangalii wakati anapanda tulikuwa tunamcheka.
Mazao. Mm. Mm. Ndio.
Tunasema alitakiwa sasa hivi angekuwa shuleni huyu. Alitakiwa sasa hivi angekuwa ameajiriwa huyu.
Mm.
Mwenzenu alikuwa anafanya nini?
Anapanda.
Anapanda. Kipindi cha mavuno mnaanza kupiga kelele. Kwa nini anavuna peke yake? Kwa nini anani? Ulipanda.
Mm.
Mlango ukifunguliwa, wapendwa, shikilia huo mlango.
Yes. Amen.
So nilikuwa naingilia point yako kusema last week, endelea, endelea.
Yes. Yes. Yeah, okay, kwa nasema kwamba mlango ukifunguliwa kuna vitu unaanza kuvivuna. Ndio kama umetupa scripture za kusoma ya Wafilipi 4:18 na yes, Wafilipi 4:17 18.
Na Philip, eh? Yeah, that's okay, yeah.
Yes. Kwa akasema kwamba lakini ninao vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Kuna sadaka yenye kibali inayompendeza Mungu.
Impendeza Mungu. Yes.
Lakini nataka nizungumzie ya kwanza harufu.
Yes.
Mnunulie basi hata mchungaji wako hata ile deodorant 5,000.
Mm.
Sio tu unasema pasta bwana kijasho.
Mm.
Una 10,000 unaweza kwenda kumnunulia nini?
Mm. Perfect.
Deodorant, perfume pia ni sadaka.
Yes. Ndio.
Mnunulie mchungaji suti, mnunulie kiatu.
Ndio. Ndio.
Usio unamcheka tu pale kiatu chake kimepinda.
Mm.
Umefanya nini kwenye ufalme?
Yes.
Ili awe na kiatu, awe na muonekano mzuri wa kujisifia kwamba huyu ni nani?
Ndio.
Ni mchungaji wangu.
Yes.
Nadhani iko ni kizuri. Nilikuwa najaribu kukuonyesha Mungu akiamua kukufungulia mlango, na ndio tutaendelea na huyo po milango.
Mm. Ndio.
Huo ni mlango umefunguka.
Ndio. Mm.
Sawa, eh?
Yes.
Mpaka anaanza kuvipokea nini?
Vitu.
Vitu. Lakini Paul huyo kuna kipindi alipigwa na buruzwa, akaonekana kama amekufa, akapelekwa nje ya lango, nakumbuka?
Mm. Yeah.
Alipata mateso makubwa sana.
Mm.
Na leo ndo tunataka tuangalie hapo. Wakati Mungu anakufungulia mlango, kuna watu wanapingana na huo mlango.
Mm.
Nifungulie tena kwenye Wakorinto wa kwanza ile tulosoma 16:8-9.
Wakorinto wa kwanza 14:6.
Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 8 na wa 9.
Amen. 16. Lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Okay, wiki iliyopita tuliangalia mlango. Sasa tuangalie leo wanaupinga huu mlango.
Mm. Mm.
Anasema kwa sababu ya mlango mkubwa pia maadui nao ni wengi.
Mm.
Anasema na wako wengi.
Okay.
So idadi ya maadui ina define ukubwa wa mlango ambao Mungu amekufungulia.
Mm. Ndio.
Narudia tena, ukitaka kujua Mungu amekubariki kwa kiwango gani, ni idadi ya maadui wanaongezeka kwako.
Mm.
So kujua kwamba nimefungulia mlango au sijafunguliwa, kama una adui hauna mlango wewe. Ukiwa na maadui tu kwenye kanisa lako mule mule ndani, ujue mlango wako bado ni mdogo sana.
Mm.
Ukianza kuona mzee wa kanisa ndo adui yako, ujue mlango wako ni mdogo.
Mm.
Ukianza kuona washarika wachache ni maadui zako, ujue bado mlango wako ni mdogo.
Mm.
Ukianza kuona watu kwenye the same unachokifanya ambao sio wa ndani, wametoka ndani sasa wako nje, ujue mlango wako umeanza kuwa nini?
Mm.
Mkubwa.
Yes.
Anasema hivi, nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini anasema there are many adversaries, wanaonipinga, maadui zangu ni wengi.
Mkubwa na wa kufaa sana. Ni wengi.
Wingi wa maadui unakujaje? Wingi wa maadui unakuja kutokana na wingi wa baraka, mlango ambao umefunguliwa.
Mm.
So kimojawapo cha kujua kwamba Mungu amekubariki, Mungu amekufanikisha Ni idadi kubwa ya watu wanaokupinga.
Yes.
Watu ambao ni maadui zako, adversaries. Watu ambao hawakutakii mema.
Mm.
Watu ambao wanatamani kuanguka. Sasa ukianza kuona watu wengi wanakupinga, sio muda wa kulia.
Mm.
Ni muda wa kujua kabisa sasa hapa ndo kutoboa kwangu.
Ndio.
Hapa sasa ndo natakiwa kuongeza.
Ndio.
Kama ulikuwa una maduka matatu, ndo kipindi cha kuongeza maduka 10.
Ndio.
Kwa sababu ni ishara kwamba mbingu zimekufungulia nini?
Mlango.
Mlango. Wakati Yesu yuko kwa baba yake hajaanza kufanya huduma, hakuwa na maadui.
Yes.
Wakati Yesu hajafanya chochote, alikuwa na wakati anafanya vinyago, anatengeneza hizi mbao, viti, Yesu hakuwa na maadui wengi.
Mm.
Walikuwa wachache sana, au walikuwa na walikuwa hamna.
Ndio.
Lakini hakuwa hafanyi chochote. Hakuwa ana impact yoyote. Miaka 30. Mwaka 31 alipoanza kufanya kazi, mlango ulipofunguka, baraka zilipoanza kuja, maadui hawakuwa tu nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Hawakuwa tu dada zake na kaka zake. Walikuwa mpaka wakuu wa dini.
Yes.
Hau kama mkuu wa dini mzee anakuwa adui yako, hujamfanya chochote, hujamtukana, ni kwa sababu tunahubiri neno la Mungu, wanasimama kinyume na wewe.
Anakuwa adui yako.
Na wadui wa kwanza ni watu ambao mko the same industry. Narudia tena,
Mm.
adui zako wengi hawatatoka nje, adui zako wengi watatoka ndani, from your cycle.
Ndio. From your cycle.
Yaani adui wa mtumishi ni mtumishi, mtumishi mwenzake.
Yes.
Adui wa mtumishi ni mtumishi mwenzake.
Ni mtumishi.
So wewe mtumishi unayenisikiza ambaye unapigwa madongo sana na wahubiri wenzako, ujue mlango wako wewe ni mkubwa sana, usishindane nao.
Yeah.
Kwa sababu hao unaoshindana nao ni lazima adversaries, lazima watokee.
Ndio.
Mungu anaongea na wewe kukuambia kwamba mlango wako ni mkubwa kuliko mlango wao.
Ndio.
So usishindane nao.
Mm.
Makelele yao ni ishara ya kukuonyesha kwamba unatakiwa kusogea.
Yeah.
Ukiwa unaendesha gari, kuna sehemu unasimama mwenyewe, alafu kuna sehemu unaenda.
Mm.
Ukifika kwenye mataa, inaitwa traffic light, kuna taa ikiwaka, maana yake ni ishara ya wewe kusimama.
Mama.
Wakati kwako inawaka, kuna wengine inawaruhusu.
Mm.
Alafu muda wako ukifika, hakuna mtu atakaye kuambia.
Ndio.
Kuna taa nyingine itawaka ya kijani, maana yake ni ishara ya kwamba endelea.
Endelea.
The same, mlango unapofunguka kuna ishara zitaanza kuja. Ishara mojawapo, watu wanaokupinga watakuwa ndani yako na nje yako.
Mm. Mm.
Ukianza kuona ndani yako, ujue mlango wako uliofunguliwa ni mdogo. Lakini ukianza kuona maadui wanaongezeka mpaka wa nje ambao hujawahi kuonana nao, lakini na wenyewe ni wahubiri na wenyewe ni waimbaji, wanaanza kukusema vibaya na hujafanya kosa lolote, ujue ni ishara mojawapo mlango wako
Mm. Yes. Ndio. Ndio. Ni mkubwa umefunguliwa.
umefunguliwa. Am I making sense?
Of course.
The same mwimbaji, uko tu unatoa visingo vyako, hamna shida. Ulipotengeneza tu live recording katoka nyimbo moja, ndo watu wanaanza kusema mzinzi yule, mwizi yule, hamna kitu.
Mm.
Sauti yenyewe ile pale amewekewa effect yule. Wanaandika na kuandika kuchafua. Hawatoki mbali kaka, waimbaji wenzako
Yes.
wataanza kusema vibaya.
Ndio.
Ujue mlango wako. Na ukitaka kujua kwamba ishara hauna mlango uliofunguliwa, usipokuwa
Na upinzani.
wanaokupinga. Ukishaanza kuona chochote unachokifanya hakina wanaokupinga, una safari ndefu.
Ndefu.
Paulo alipofika Efeso, mlango ukafunguliwa kweli.
Yes.
Miracles zikafanyika.
Zikafanyika.
Hey, kuna watu wakaanza kumwambia Paulo unafanya nini? Ngoja nikwambie, unapoanza kugusa system ya mahali fulani, lazima upinzani utokee. Na usipogusa hizo system upinzani hautokei. Hii ni principle ya kiroho. Aidha ulimwengu wa nuru au wa giza.
Yeah.
Kwa nini adversaries wanainuka kwenye wachungaji au na wana upako? Ni kwa sababu umegusa system ya ulimwengu wa roho na yani walipo wao na wewe umeweza kufanya nini?
System. Kufika.
Kufika. Ndio maana nasema huyu dogo anakuja kufanya nini huyu? Anajua hii siri. Sasa huyu cha kufanya tumvuruge tu apanic ili aharibu mahusiano.
Yes.
Afu asifike huku juu. Ukianza kugusa system, hao jamaa lazima wajitokeze.
Mm.
Lazima wajitokeze. Ukianza kuongea baadhi ya vitu ambavyo vinagusa mifumo yao, watajitokeza. Ukimalizana na watu wa ulimwengu wako, ukaachana nao, watu wa ulimwengu wa giza wanainuka. Ndicho kilichotokea kwa Paul. Anaposema wakupingao, mbele tutawaona wanaompinga Paul ni kina nani?
Ndio.
Ni watumishi wenzake. Watumishi kina Wayahudi aliachana nao. Hawa hata hawakuwa anawapa shida.
Yeah.
Kuna watu Efeso, nirudia tena last week. Nisema Efeso ni mji wa kibiashara.
Ndio.
Kulikuwa kuna taratibu nyingi na kulikuwa kuna miungu mingi.
Ndio. Yes.
Alafu yeye ameenda akaanza kuharibu. Alipoanza kugusa system, alipokuwa anahubiri ndani watu wachache haikuwa na shida.
Mm.
Alipoanza kuwahubiria watu, watu wakaanza kuacha kwenda kwa waganga, kuabudu miungu yao. Akaanza kugusa. Ngoja nikwambie, watu ni fedha.
Yeah.
Watu ni fedha.
Yes.
Unapoona watu, maana yake ni fedha.
Yeah.
Unapoona watu, nasema fedha kwa kama ni biashara, ukiona hapo kuna idadi kubwa ya watu, maana unajua kabisa nikileta mzigo wangu wa nguo pisi 100,000 zinaisha.
Mm. Yes.
Kwa idadi hii ya watu milioni, kwa mfano ndani milioni 5 nadhani. Yes. Kwa mfano biashara yote najua, nikileta pisi zangu milioni 1 hapa ndani ya mwaka nguo, watu milioni 1 lazima watazinunua tu.
Yeah.
Zitaisha. Ni kama jezi za nyama. Masuala ya kuscan wapinzani msini. Mimi napenda Simba kwa sababu ni prophetic name.
Mm.
Simba wa Yuda.
Yeah.
Tunaunguruma. So ukiangalia unajua tuna washabiki wangapi.
Mm.
Ukipiga mtu yoyote, mfanyabiashara yoyote akipiga tu mahesabu anajua kwamba hii bidhaa yangu tena kutokana na idadi. Kwa unapoona popote kuna watu, means kuna hela.
Yeah.
Paulo alipoanza kusababisha watu wakaacha kuabudu miungu mingine, wakaja kuabudu kwake.
Mm. Mm.
Manake wengine wanakosa fedha, watu wanaleta sadaka kwa Mungu wa Paulo. Alipoanza kugusa system, hawa jamaa wakainuka. Hebu nisome na mimi kwenye 19 pale Matendo ya Mitume.
Mm. Matendo ya Mitume 19.
Mstari wa 12. No, 19.
19. 19. Anasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000.
50,000. Endelea.
Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake, akiisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kuona na Rumi pia. Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliotumika kwenda Makedonia, nao ni Timotheo na Erasto. Yeye mwenyewe akakaa katika Asia kitambo. Wakati huo kukatokea ghasia.
Hapo hapo kwanza. Hapo hapo unaona? Anazidi kukaa pale, amefanya sana. Biblia inatuambia katika huu mstari wa 19, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Uganga. Moto mbele ya watu wote.
Sikiliza, watu wengi na watu wengi. Biblia mpaka inasema wengi, ilikuwa haina idadi. Ndio maana nakwambia Paulo kuwa mchovu.
Yeah.
Anaposema mlango umefunguliwa Efeso, haukuwahi kufunguliwa sehemu nyingine mlango mkubwa hivi.
Ni kweli kwa ni mlango.
Lakini hapo unapofunguliwa kaka, ndo sehemu ambapo kuna nguvu za giza balaa.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Anapoenda kufunguliwa mlango, ndio maana anasema hivi, ukijua na nguvu za Mungu, sitaki kukaa sehemu ambapo tayari kuna nguvu za Mungu, hakutatokea vitu.
Ndio. Ndio.
Yaani Efeso kila mtu alikuwa anapaogopa kwenda.
Mm.
Sijaona sehemu nyingine mtu mwingine akienda Efeso akahubiri hivi. Watu wanapaogopa.
Mm.
Kuna kina Demetrio, kuna kina Iskanda. Hawa jamani watemi hawa. Hawa jamaa wanatengeneza miungu, wanajipatia fedha kutokana na uganga, uchawi.
Mm.
Alafu unaenda kwenye anga zao. Sio kama unanielewa.
Yes.
Kuna sehemu ukienda ukiweza kuipiga system ya hapo, watu wanakuwa wako kwako.
Okay.
Sasa unashangaa watumishi tunakusanyana sehemu moja wengi. Pale kuna nguvu za Mungu nyingi. Yaani mnanyang'anyana tu watu, wakati kuna sehemu huko ndani ndani huko kuna wachawi wamewashikilia watu.
Ndio.
Alafu unahitajika tu mtu. Sio kwamba Paulo alikuwa na nguvu za Mungu sana.
Mm.
Alienda maeneo ambayo anapeleka injili, Mungu lazima ampe nguvu.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza kukufungulia mlango sehemu ambapo Mungu akiangalia hakuna mwingine anaweza kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu anaiachilia ile neema iwe kubwa.
Yes.
Ni kwa sababu nguvu za hapo na zenyewe ni kubwa.
Lakini wewe umejitoa kwa ajili ya kuitangaza Injili.
Ndio.
Mungu anasema hivi, anatafuta. Yaani anasema watendakazi ni wachache. Kwa hiyo anawatafuta hao wachache pia Mungu anawatafuta.
Ndio.
Akikupata wewe alafu umeenda kijijini ambapo kuna nguvu za giza, ndugu yangu, kuna miracles ambazo hujawahi kufanyaga ukiwa Dar, kwa sababu umeenda kule, kaka, zitakuwa zinatokea mpaka wewe mwenyewe unashika kichwa.
Yeah.
Kumbe ni kwa sababu uhitaji wa huku ni mkubwa. Ni kama biashara. Inawezekana ukawa unafanya biashara labda ya kuuza, kuna biashara ukienda Ulaya unazikuta, alafu kule ni za kawaida, tuzipa hata faida sana.
Yeah.
Lakini ukipiga mahesabu eh, hii biashara nikileta Tanzania, Tanzania hiki kitu hakipo, aise nitatengeneza hela nyingi sana.
Mm.
Wewe kule unanunua ndio wanakushangaa, hii za nini? Mbona ni kama mitumba.
Mm.
Kule watu wanaenda, watu wanaziajiri kwa sababu ya mitumba hapa Afrika tu.
Ndio.
Ni kwa sababu uhitaji wa hiyo mitumba ni mkubwa kuliko kule.
Mm.
Kule sikosa ananunua kwa shilingi hela ndogo ndogo sana.
Mm.
Lakini watu hawahitaji. Ila Afrika huyu jamaa anaweza kauza mara 100 ya hela alionunulia kule.
Yeah.
Amenunua $1 huko anaweza kauza hata 100,000, 200,000 aina ya mtumba na watu kanunua.
Ndio.
Kwa hiyo faida yake itakuwa kubwa kutokana na mazingira. The same nguvu za Mungu kuoperate kwa mtu na kumsababisha afanye vitu vikubwa inategemea na location huyu mtu alipo.
Ndio.
The same man, kuna muda fulani alikuwa sehemu fulani kwenye location fulani, hakuwa anafanya chochote kinatokea. Alipoenda sehemu yenye uhitaji na nguvu za Mungu, Mungu anataka watu wapone watu wake, Mungu anamwachilia hiyo neema, anaachilia kwa kipawa.
Yeah.
Ndio kilichotokea kwa Paul. Watu wengi wakaacha uganga baada ya Paul kuona mtu mwingine alifanya kitu kikubwa kama hiki Efeso. Hata kabla ya Paul, inawezekana walikuwepo, lakini hawana guts ya kusimama kiasi hiko, hawana ujasiri, na kwa sababu hiyo hakuna vinatokea.
Yes.
Sasa Paul, watu wakaacha kwenda kwa waganga mpaka waganga wanaokoka. Imagine ukianza kugusa, rudia tena, ukianza kugusa system za watu, be careful. System ya watu ni watu na watu ni utajiri. Ukianza kugusa watu wa watu, narudia tena, ukianza kugusa system za watu ambazo, ukianza kugusa watu ambao wako kwenye system, unaanza kuingia kwenye matatizo. Ndicho kilichompata Paulo. Mstari wa 24 nisomee. Hapo hapo.
Mstari wa 24 nasema hadi 27.
Hadi 27.
Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii. Tena mnaona na kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi yetu tu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambayo Asia yote na ulimwengu wote umwabudu.
Angalia. Alipoanza kugusa system, wakaanza kuinuka kina Artemi. Biblia inasema Artemi, not Artemi, Demetrio. Demetrio alikuwa ni mfua chuma, sawa, silversmith.
Yes. Yes.
Kuna mtu mmoja wa silversmith na coppersmith, wote wanatengeneza vihekalu na wote wanatengeneza kwa Mungu anaitwa Artemi.
Ndio. Artemi.
Biblia Kiingereza kinamwita Mungu mke anaitwa Diana. Sijui Artemi limetokea wapi. Diana maana yake Artemi. Sasa sijajua. Ila Biblia Kiingereza inamzungumzia ni Mungu mke. Sawa eh?
Yeah.
Unanielewa?
Ndio baba.
Sasa walikuwa wanavitengeneza vihekalu. Wakitengeneza vihekalu watu wanavinunua na vilikuwa vinauzwa kwa bei ghali sana. Watu wakinunua wanaweka kwenye biashara zao, kwenye nyumba zao, umeelewa?
Yeah.
Walikuwa wanamwabudu Mungu Artemi.
Kama vile vina fulani vya visanamu.
Visanamu. Umeelewa?
Ndio.
Wanaviweka kwao. Alafu Paulo anakuja hauzi. Umeelewa?
Free.
Free. Lakini sio tu free, mtu unafunguliwa, magonjwa yako unapona, biashara zako zinasogea. Wanasema hawa jamaa wanatuibia hawa. Lakini kiukweli kina Demetrio hakuwa sio kama wanaibia. Yule Mungu alikuwa anafanya kazi na anajibu kipindi Mungu wa Paulo hajaja. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa kushindana nguvu. Kuna miungu ina nguvu kuliko miungu mingine.
Yeah.
Yaani kabla hata ya Mungu kuna mungu wengine wana nguvu na kuna mungu wengine hawana nguvu.
Nguvu.
Sasa inategemea Mungu wa mahali hapo ni aina gani. Akija mtu mwingine mwenye Mungu mwenye nguvu kuliko wako, Mungu wako anapigwa chini.
Yeah.
Umeelewa?
Ndio.
Mungu wa huyu mwingine anachukua nini? Nafasi. Ni kama aina nguvu za giza. Unajua kuna nguvu za giza ambazo Mungu amezifunga zisiwepo duniani kabisa.
Of course.
Zimefungwa sehemu.
Yes.
Zinasubiria kipindi cha kiyama. Kwenye nadhani kama Yuda ameandika Kuna aina ya malaika wa kuzimu walioasi wana nguvu kuliko shetani ambaye yupo.
Yuda. Yeah.
Yaani kuna nguvu za giza zina nguvu kuliko shetani. Shetani hana nguvu.
Yeah.
Shetani ni ana hila, ni mjanja.
Wisdom.
Wisdom. Anafananishwa na nyoka, wisdom yake. Ana uwezo, alikuwa na uwezo kwa kuwashawishi theluthi. Katika hiyo theluthi sio kwamba yeye alikuwa na nguvu. Kwanza shetani hakuwa shetani wa vita. Hakuwa malaika wa vita.
Yeah. Yeah.
Sitaki kuingia kwa kitu, ngoja niguse. Tunagusa kwamba Artemi alikuwa na nguvu.
Mm.
Lakini alipoingia Mungu wa Paulo alikuwa na nguvu kuliko Artemi.
Mm. Atemi.
Nazungumzia hivi katika ulimwengu wa roho inategemea eneo ulipo, nguvu gani ya kiroho ni kubwa kwa nani.
Yeah.
Ndio nikasema kama malaika walivyo. Malaika wanatofautiana. Gabrieli ana nguvu lakini anamzidi Mikaeli.
Ndio.
Umeelewa? Kwenye eneo la vita. Lakini kwenye eneo la messenger Mikaeli hamzidi nani?
Gabriel.
Gabrieli. Kwa hiyo kila mtu ana nguvu kutokana na eneo lake aliloumbiwa nalo.
Ndio.
Kwa hiyo hata Lucifer akiwa kama Lucifer hakuwa malaika wa vita. Alikuwa malaika wa sifa.
Yes.
Akimwimbia Mungu akifanya nini na nini, si ndio?
Ndio.
Lakini alikuwa na uwezo wa kuwashawishi malaika wengine. Biblia inasema theluthi ya malaika.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kuna malaika kidogo waliotoka kwa kundi la Mikaeli wakaungana naye.
Mm.
Kuna malaika wengine kidogo walitoka kwa kundi la Gabrieli. Kuna aina fulani ya malaika wengi wengi kutokana na kitabu cha Enoch ameelezea.
Ndio.
Kuna aina ya malaika wengi sana ambao ni wakubwa. Umeelewa?
Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kuwashawishi wakafukuzwa.
Ndio.
Lakini yeye aliwashawishi sio kwa sababu ana nguvu, ana wisdom. Ni kama rais sio kwamba ana nguvu muscles kuliko watu wengine wote, ila ana hekima, ndio maana tunamchagua.
Ndio. Ndio.
Si ndio? Na hiyo kwa maana ya nguvu, kuna watu wana nguvu kuliko rais.
Ndio. Yeah.
Lakini tunaongozwa na rais sio kwamba ana nguvu za kimisuli.
Ndio.
Ila ana wisdom ya kuongoza hata ambao ni wana nguvu.
Yes.
Kuna makomando, si ndio?
Ndio. Yeah. Yeah.
Wana nguvu lakini wanaendeshwa na nani?
Ndio.
Na rais. Tena kama nchi yetu inaendeshwa na mama, na wanakubali kukaa chini yake, sio kwa sababu mama ana nguvu ya kupigana nao.
Ndio.
Ana wisdom ya kuwaongoza.
Ndio.
Tumemchagua kwa sababu ya wisdom.
Yes.
The same Lucifer aliweza kuwashawishi sio kwa sababu ana nguvu, ni kwa sababu alikuwa na wisdom ya kuwaongoza.
Yeah. Mm.
Lakini Mungu akiwaangalia, kuna malaika walioasi walikuwa wana nguvu na ni wakali kuliko Lucifer.
Mm. Yeah.
Na Mungu akaona kabisa kwa wanadamu hawa wakiachiliwa, hey, watoto wangu watakuwa katika shida.
Mm.
Biblia inasema wamefunguliwa na hawatafunguliwa mpaka siku ya hukumu.
Mm.
Mungu kawafunga. Sio kujiuliza kwa nini Mungu awafunge afu amwache?
Shetani
Ndio maana anasema vaeni silaha zote
za Mungu muweze kuweza kuzipinga hila zote.
za Mungu muweze kuzipinga, sio kupigana, muweze kuzipinga. Huyu jamaa ana hila, lakini kuna nguvu za giza mnapigana, ila kwa shetani pingeni hila zake.
Mm.
Ni mjanja, anachokuletea anaweza akadetermine future yako leo.
Mm.
Shetani hajui future yako. Anachokifanya anakutengenezea wewe uwaze future yake, sio yako.
Mm.
Anakurushia kitu, anaangalia nilichokirusha ni sawa, ataingia haingii. Ukiingia anaanza kukutabiria.
Mm.
Sitaki kwenda huko lakini navutwa kwamba ana hila. Ngoja nikwambie, wakati anamjaribu Yesu alikuwa hamjui kama ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Ndio maana kwa kila saa anasema kama kweli ni mwana wa Mungu geuza jiwe, kwa sababu anajua mwana wa Mungu ana uwezo wa kugeuza nini? Jiwe.
Ndio.
Alafu Yesu anaficha identity yake, hataki kujionyesha. Na ndio maana hakuweza kutambua mpaka Yesu aliposema yeye mwenyewe.
Mm.
Aliposema tu ndo akamuinua Yuda.
Kama lazima nikuue.
Mm.
Alikuwa na muda wa kupota na huyu sio mwana wa Mungu. Huyu inawezekana ni nabii huyu. Huyu inawezekana ni mtume lakini sio mwana wa Mungu. Ndio maana kila saa namuuliza kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Afu analeta vitu ambavyo mwana wa Mungu ana uwezo wa kuvifanya ili approve kwamba kweli huyu ni nani?
Mm. Ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Hata kwa kina Adamu alikuwa hajui chochote, anauliza eti Mungu alisema hivi, anakutengenezea ili utoe siri ya Mungu. Means Mungu anaweza kaongea na sisi hapa. Shetani hapa tunaweza kuongea afu shetani asikii. Ndio weakness ya shetani.
Mm.
Ndio maana asikii maombi yetu.
Mm.
Hasikii maongezi yetu. Hata hizi maneno shetani asikii.
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Hana huo uwezo wa kusikia neno lolote la Mungu linaloachiliwa.
Ndio.
Hana huo uwezo. Ndio maana Mungu alikaa na watoto wake kwenye kikao. Shetani akawa anazunguka zunguka. Yaani Mungu anaongea na watoto wake na shetani yupo, alafu shetani hasikii yale maongezi. Hadi Mungu anauliza, "Hey shetani, umetoka wapi?" "Ah, nimetoka duniani kuzunguka zunguka huko." Ah, yaani Mungu ndo anadetermine shetani asikie au asisikie.
Au asisisikie.
Ingawa shetani
Yuko hapo hapo. Ndio muona mtumishi wangu?
unaelewa hii concept?
Yes.
Ndio maana hakunaga maombi ya mtoto yoyote ataingiliwa na shetani.
Mm.
Au shetani atasikia. Shetani hana uwezo kusikia maombi yako na Mungu.
Mm.
Angekuwa shetani anasikia maombi yetu,
Mambo mengi sana yalikuwa yamezuiliwa.
mambo mengi sana alikuwa yamezuiliwa. Hasikii. Wewe ndo unampa access.
Mm.
Hivi unajua kwamba hata kabla sijarudi kwenye hila kule. Unajua kwamba hata Yuda ni Yesu aliamua shetani amwingie.
Ndio.
Ndo akamwingia.
Okay.
Hata shetani alipo Biblia inasema Yesu alipochukua tonge akamlisha kwenye Yohana, ndipo ambaye haya yale uliyoyapanga kuyatenda yatende sasa hivi kwa haraka. Anamwambia shetani kwamba muda wote nilikuficha, sasa nimejifunua kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Yale uliyotaka kuyapanga kipindi unanijaribu miaka mitatu nyuma, sasa yafanye kwa haraka kwa sababu huna muda.
Mm.
Ukichelewa tu leo unipate tena. Natafuta minzi nyingine ya kuondoka hapa duniani.
Yeah.
Ushakusema mstari?
Ndio.
Yale uliyoyapanga yafanye kwa upesi. Yesu anamwambia Yuda, lakini anaongea na Yuda, anamwambia na shetani.
Yes.
Ni kwa sababu gani? Shetani kwa hajui huyu ni nani. Ndio maana anamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Anasema hivi, mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, maandiko na Biblia, maandiko yanasema hivi, akijitupa Mungu atatuma malaika wake. Watafanya nini?
Hata mdaka.
Watamuokoa, watamdaka. Anasema kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, neno linasema hivi, jitupe basi. Alafu Yesu anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa sababu Yesu alikuwa anajua kabisa hujui, una guess.
Mm.
Kwa hiyo shetani anachokifanya anarusha ndoano, anaangalia utanasa. Akiona unasi, anasema huyu sio samaki. Ngoja nirushe tena ndoano tena. Kwa hiyo shetani anaweza akakupreempt kujua kile unachokiwaza, alafu ukamfungulia poto. Lakini shetani hana uwezo. Ndio lazima Mungu aseme hivi, ninayajua mawazo ni wayaziwayo, ni mawazo ya amani.
Yeah.
Sasa Mungu kweli, afu shetani aingie kwenye mawazo ya Mungu? No, no, no. Shetani hawezi kuingia kwenye mawazo ya Mungu. Never. Never. Adam na shetani wote wako kwenye Eden. Kasoma kwenye Ezekiel. Inamuelezea kwamba alikuwa ni yule aliyetupwa Eden, alikuwa katika Eden. Katika Eden naye Adam naye alikuwepo, ndio maana nyoka alitokea Eden. Kwa hiyo wote walikuwa Eden.
Ndio.
Akamwona Adam akimwogopa. Kwa sababu hata shetani alikuwa anajua, ni kina nani?
Mm.
Wanafanya sawa, lakini kina nani? Haikujionyesha kwao ni kina nani. Alipoanza kuwa test, kumtest hawa, eti mtafanana kama Mungu. Hana uhakika.
Mm.
Anataka kujua. Alipojua ndo wenyewe, akasema lazima niwaondoe. Njia pekee ya kuwaondoa, wamkosee Mungu. Najua mtu ukimkosea Mungu, Mungu anakuondoa kwenye nafasi. Kama mimi nilivyomkosea Mungu aliniondoa kwenye nini?
Nafasi.
Nafasi. The same kama hao wamepewa hii Eden, ninawasababisha waondoke kwenye nafasi. Kwa hiyo kwenye Eden ya kuondoka, shetani akuondolewa.
Ndio.
Kwenye Eden aliondoka Adam. Tusiende turudi kwa Demetri.
Yeah. Turudi kwenye kwa Demetri.
Ya muda maisha. Hey. Demetri akainua nini? Vita. Kwa sababu amegusa system yao.
Yeah.
Akawakusanya Watu wanaofanya kazi kama yeye wakaanza kupiga kelele.
Ndio. Yes.
Hawamtaki nani? Paulo. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wote Paulo amegusa ulimwengu wa roho. Paulo anamuondoa Mungu wao.
Mm.
Kumbe Mungu ana kawaida ya kulinda watu wake na kuwapa faida watu wake.
Yeah.
Mungu yoyote lazima alinde watu, lakini awape faida hao watu. Hawa jamaa wameguswa kwa sababu Mungu wao amepigwa. Na kwa sababu Mungu wao amepigwa, kuna faida waliokuwa wanaitengeneza haitengenezeki tena.
Mm. Tena.
Ngoja nikwambie, wafanyabiashara, kama ni mfanyabiashara, wafanyabiashara wakianza kuinuka kinyume na wewe, ujue cha kwanza umewapiga rohoni. Na kwa sababu umewapiga rohoni, kuna biashara zao ambazo wanategemea na nguvu za kichawi zinaanza kufa.
Ndio.
Zikianza kufa, wale watu wanaanza kuja kwako. Wakianza kuja kwako, kwa sababu wale watu walikuwa wanavutwa na nguvu ya Mungu wao, sasa hivi ni Mungu wako anaanza kuvuta wale watu.
Yes.
Wanapokuja kwako wanaanza kupata hasara. Wakianza kupata hasara, rohoni umewapiga. Wanachokifanya ni kukuletea fujo wapi?
Mwilini.
Mwilini.
Yeah.
Ukianza kuona kama ni mfanyabiashara au kama ofisini, watu hawana time na wewe, ujue wameshakupiga rohoni. Rohoni kaka umepigwa.
Mm.
Ila ukianza kuona hao watu wanakuja mwilini, ujue rohoni umewapiga. Sasa usishindane nao mwilini, kwa sababu wanataka kukutofautisha na Mungu wako. Wanataka vita yako ihamishe wapi? Mwilini.
Yes.
Upigane. Sasa wewe Paulo yuko mmoja, alafu Biblia inasema mji wote. Sawa, mstari wa 25 anasema akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Mm.
Means watu watakusanyika kupigana na wewe, watu watakusanyika kushindana na wewe. Ukianza kuona wanakuja mwilini, vita imehamia mwilini, ujue rohoni umeshawapiga.
Ushashinda.
Ushawashinda. Ila ukianza kuona watu hawashindani na wewe mwilini, ujue rohoni unaishu.
Mm.
Ndio maana watu wanasema, ninakupiga mwilini na nakupiga rohoni.
Aro.
Yaani mwilini nakutandika na usiku nakutandika.
Mm.
Muogope sana huyo mtu. Ila ukianza kuona watu wamekuja wapi? Mwilini. Ngoja kuna mstari huko mbele utaiona. Mstari wa 29 anasema mji wote ukajaa ghasia. Wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakiisha kwa kumkamata Gayo na Aristarko watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Umeona?
Yeah.
Mji wote ukajaa nini?
What? Ghasia.
Ghasia. Kwa sababu ya Paulo tu. Mtu Paulo yuko huyu mmoja. Sasa Paulo hata angepigana nao kiasi gani, asingeweza kupigana na mji wote.
Of course.
The same wewe huna nguvu ya mwilini kushindana nao watu. Kwa hiyo cha kufanya usishindane nao mwilini. Waache. Vita yako pigana nao wapi? Rohoni. Lakini Biblia ukisoma mstari wa 26 kuna kitu kikubwa sana ambacho ndio leo tunaenda kukiangalia. Biblia inasema tena mnaona na kusikia kwamba si katika Efeso tu bali katika Asia yote pia Paulo huyo amewashawishi watu wengi na kuwageuza nini? Nia zao.
Mm.
Kumbe hawa jamaa kitu cha kwanza wanachokamata miungu yote, wanakamata nia za watu, fikra za watu, ufahamu wa watu. Adui akitaka kukushinda, kitu cha kwanza anakamata nini?
Ufahamu.
Ufahamu. Na ndio maana Paulo anaandika anasema, na nia zenu zifanywe nini?
Upya.
Upya. Na nia zenu zifanywe upya.
Upya.
Kitu cha kwanza adui, ukiona mtu amekamatwa, mtu yoyote ukiona kwamba ameshakuwa possessed na nguvu za giza, kitu cha kwanza wanashika akili.
Mm. Akili.
Huyu jamaa, hata watu wanaolaga wao mama wanaotumia malimbwata manini, mpaka unashangaa mwanaume anakimbia nyumbani kwake, anaenda kwa mwanamke, unamwangalia unasikitika. Sio yeye. Kitu cha kwanza wanashika akili, ufahamu.
Mm. Akili.
Huyu mtu anakuwa kama zezeta.
Yes.
Unajua kuna kabila moja hapa Tanzania wanacheza sana na machatu. Unaweza ukasema wale chatu wana sumu kaka. Wanachokifanya wanashika nini?
Akili.
Akili. Wanakuwa mazezeta wale machatu. Wanawafanya wanataka wanaingiza ile bichwa hadi kwenye nani, wanatoa chatu. Wanafuga machatu haya hafanyi chochote. Kafanya wewe. Wanachokishika ni ufahamu. Biblia anasema Paulo amegeuza nia zao. Amegeuza kwa nini? Injili.
Mm.
Aina ya maneno anayoyaongea Paulo yanabadilisha ufahamu. Aina ya miracles, yani zinawafungua watu. Paulo alichokuwa anadili na watu wa Efeso, Alikuwa anajua hao jamaa wamewekwa magerezani, wamefungwa kwenye mashimo, wamefungwa akili zao, ufahamu wao umekamatika.
Mm.
Na ndio maana watu wanainuka kupingana nao.
Yes.
Adui yoyote kabla ya kupiga, kitu cha kwanza anahakikisha amekukamata, amekufunga.
Ndio.
Anakufunga kwenye nini? Kwenye ufahamu. Biblia inasema nchi nzima, mji mzima ukainuka, ukaanza kushindana na Paulo. Unapiga kelele, ukaambia unapiga kelele za namna gani? Hawasikii. Mungu wetu ni Artemi, Mungu wetu ni Artemi, Mungu wetu ni Artemi, Mungu ndio ndivyo Mungu wetu ni Artemi, Mungu wetu.
Mm.
Waliposikia wakaja na ghadhabu, wakapiga kelele wakisema Artemi wa Efeso ni mkuu. Hawana Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu, Artemi wa Efeso ni mkuu. Ishu kama ni Mungu ashindane na Mungu wa nani? Wa Paulo.
Kwa nini unamtetea?
Kwa nini mnamtetea? Babake Gideon akasema hivi, kama Mungu wenu ana nguvu, kwa nini mnamtetea? Walikuwa wanataka Gideon auawe, unakumbuka?
Yeah.
Akasema kwanza lini Mungu akatetewa? Ukianza kuona Mungu unamtetea, huyo Mungu ana nguvu. Ndio maana mimi nasemaga watu acha kumtukane Yesu wetu, amtukane Mungu wetu. Hatutaki kumtetea Mungu. Mungu atetewi. Watu wanasema lazima tutetee Ukristo. Labda utetee dini. Kama unatetea dini, kwa sababu dini ni misingi ya watu waliojiwekea.
Mm. Ndio.
Hivi unajua hata Yesu hakuwa Mkristo? Nitapigwa mawe. Sisi ndo Wakristo.
Mm.
Sisi ndo wafuasi wa Kristo.
Mm.
Lakini dini kama dini, Yesu alikuwa Myahudi. Alikuwa anaingia kwenye masinagogi yao. Anasema akakichukua kitabu cha nani? Cha Isaya, chuo cha Isaya, akafunua. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia nini?
Hiyo juu ya
Mafuta kuwahubiri watu nini? Habari njema.
habari njema.
Soma maneno yake, ni maneno yaliyoandikwa na nabii nani? Isaya. Alikuwa anayasoma watu kwenye sinagogi.
Mm.
Ndio maana anambia siku zote nilikuwa na nyinyi masokoni, nilikuwa na nyinyi kwenye masinagogi, kwenye mahekalu, mbona mkunikamata? Hasemi nilikuwa na nyinyi Reality of Christ, nilikuwa na nyinyi TAG, nilikuwa na nyinyi KKT, nilikuwa na ninyi.
Mm.
Hataji madhehebu. Sikiza, haya madhehebu yote ni watu walikaa wakasema sisi tutaitwa wa reality kwa sababu tuna mifumo hii na hii, lakini hakuna reality mbinguni, wala halitatokea hilo jina.
Mm.
Hakuna dhehebu lolote mbinguni. Dhehebu ni utaratibu wa watu hapa duniani waliojiwekea. So ukisema mimi ni Mkristo, Yesu atetewi hivyo. Eti anasema wasimtukane Yesu wetu. Wewe Yesu alitukana na kutemewa mate. Wewe ni nani?
Mm.
Yesu alivuliwa nguo. Wewe ni nani? Mwache Yesu atukane.
Yeah.
Usimtetee. Utakuwa kama watu wa Efeso. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wenu mkuu wapi? Mbona Mungu wa Paulo amempiga? Sikiliza, vita vyetu si katika damu na nyama.
Na nyama.
Ukianza kuona vita umeibadilisha kwenye damu na nyama, ujue Mungu wako amepigwa.
Yes.
Mungu wako ni dhaifu. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Watu wakimtukana Yesu wetu mwache. Baadhi ya Yesu anasema anawapenda zaidi ili waweze kuokoka.
Yeah.
Sasa lazima tumshtaki. Anachana Biblia yetu. Biblia ni kitabu tu.
Mm.
Ni makusanyo, collection ya books mbalimbali. Ndio kikaitwa nini? Kitabu. Tunasema ni kitabu kitakatifu. Utakatifu wa mtu anasema na muda utafika na sheria zangu nitaziandika ndani ya mioyo.
Mioyo.
Hakuna mtu atakayemhubiria mwenzake. Ndani ya mioyo yetu sheria za Mungu zitaandikwa, sio kwenye vitabu.
Mm.
By the way, unajua kwamba kuna vitabu vingine vingi vimeachwa na vinamhubiri Mungu sana.
Mm.
So Biblia is a collection of books. Usikiite kitabu cha Mungu. Watu waliweka documentation. Yaani kama mimi sasa hivi tuna vitabu vingi, niamue baada ya miaka mingapi nikusanye vile vitabu vyote. Alafu niseme ni labda kinaitwa Godfrey. Sio kana ile.
Yes.
Alafu sasa usipokuwa na unasema hii Godfrey sasa haya ndio maandiko ya nani? Ya Mungu peke yake. Sio kweli. Inawezekana kukaa kuna maandiko ya Mungu, lakini pia kuna vitu vingi vina maandiko ya nani? Ya Mungu. Ninachotaka kusema ni hiki, ukianza kuona watu wanasimama kukupinga kwa kumtaja Mungu wao, hiyo umewashinda tayari.
Mm.
Demetri akakusanya watu, kwa sababu Demetri, nataka niamini, kabla hajakusanya watu, Demetri alikuwa anamtafuta Paulo rohoni.
Ndio.
Na kila alipokuwa anamtafuta Paulo rohoni alikuwa anapigwa.
Yes.
Kila alipojaribu kumloga alikuwa anapigwa, sababu Demetri alikuwa mganga.
Mm.
Alikuwa anatengeneza miungu. Kwa hiyo anajua principles za kiroho.
Ndio.
Manake rohoni Demetri amepigwa mpaka hawezi kukaa na Paulo. Njia pekee tusababishe Paulo afe mwilini, asimtangaze Kristo.
Mm.
Na watu wakamwambia Paulo, usiende kwenye hilo kusanyiko, kimbia hapo. Watu wanaweza wakakutafuta mwilini wakitaka kukuzimisha ili usimhubiri Kristo. Ili Mungu, kwa sababu Mungu anafanya kazi na mwili wako, watakudhoofisha mwilini ili usimhubiri nani? Kristo.
Wewe hawa ukishaanza kuona watu wananyanyuka kiasi hiki, ujue watu jamaa wanakupinga. Na wanakupinga ni kwa sababu umewapiga kwenye system zao. Kuna kwenye Timotheo wa pili pia kuna jamaa mwingine anaitwa Iskanda. Na yeye Timotheo anamwandikia Paulo anamwandikia Timotheo waraka, anamwambia jiepushe na Iskanda. Huyu jamaa atakupinga. Huyu jamaa naye ni mjanja kama Demetri. Huyu jamaa na yenyewe, huyu yule kwa ni mfua shaba, huyu ni mfua chuma. Na mwenyewe anatengeneza miungu. Anasema katika watu watakao kupinga mwanangu Timotheo, be careful na Iskanda. Hawa jamaa kazi yao kubwa, wakisikia ni mtumishi wa Mungu, wanasimama kinyume na wewe. Kwa sababu na wao ni watumishi katika nguvu za giza. So yeyote ambaye anasimama na wewe kinyume, kuna kitu unacho ambacho umemzidi. Hawa jamaa mbali na kuwakamata watu nia zao, walikuwa wanapata faida. Kwa hiyo mtu yeyote ukianza kuona umegusa kwenye chanzo chake, umefungua kioski chako cha kawaida, biashara imeanza kufanyika, umeanza kupata faida na unamtumikia Mungu. Nataka nikwambie, ukianza kugusa faida zao, ukianza kugawana nao, ujue kabisa watasimama kukupinga.
Yes.
Ukianza kuhubiri, ukianza kufanya vitu ambavyo wanadamu wa kawaida hawafanyi, nataka nikwambie kina Demetri na Iskanda watasimama kinyume na wewe.
Amen.
Watasimama kupinga huduma yako. Watasimama kupinga vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao.
Ndio.
Lakini ninachozungumzia leo na ninataka kuomba, kuna watu wamekamatika na kina Demetrio. Kuna watu nia zao zimekamatika na Mungu anaitwa Artemi.
Yes.
Kuna watu wamefungiwa na Mungu anaitwa Artemi. Wanatamani kutoka lakini hawawezi kutoka.
Ndio.
Efeso, watu wa Efeso walikamatika na Mungu Diana, Mungu mke. Na ndio maana alipokuja Paulo alikuja na nguvu nyingine ya kumdefeat Mungu Diana, na watu wakafunguliwa, watu wakaacha kwenda kwa kina Demetrio. Leo hii nimekuja na habari moja tu. Kila aliyekamatika na nguvu za kina Demetrio, kila aliyekamatika ufahamu wake umekamatika na waganga, umekamatika na wachawi, umekamatika na miungu inayotengenezwa na wanadamu, imekamatika na miungu wanaoita miungu ya mapango, miungu sijui ya majini, miungu, Mungu yeyote ambaye sio Mungu wetu sisi tunayemtumikia anaitwa Yesu Kristo, leo hii anakuachia.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Amen.
Tunataka tukufungue ufahamu ili uweze kumtumikia Mungu aliye hai, ili uwe mzima kwa huyu Mungu aliye hai.
Amen. Amen.
Ninajua walikupinga, lakini wengine wamekukamata kwanza.
Yes.
Kabla hawajashindana na wewe mwilini, walihakikisha wanakudefeat wapi?
Oh.
Rohoni. Tunataka tukufungue rohoni ili uweze kuona matokeo mwilini.
Amen.
Ukifunguliwa rohoni, mwilini utapata afya.
Amen.
Wakamleta yule mgonjwa aliyekuwa amelazwa. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Aliposema umesamehewa dhambi zako, mara akainuka akawa mzima. Means kuna watu ambao shetani amewakamata kwa sababu tu alipitisha mlango. Kuna mlango uliofungua wa dhambi, shetani akaingia kwa huo mlango, akapiga uchumi wako, akapiga afya yako, akapiga ndoa yako, akapiga kazi yako, akapiga biashara yako.
Ndio. Yes.
Kuna mlango tu uliufungua, Demetri akaingiza miungu yao. Artemi akaingia, Artemi akakaa.
Yes.
Artemi alivyoanza kukaa, akaanza kukupiga. Lakini leo nina neno moja tu, kama waliingia, kuna sababu ya kutoka.
Amen.
Kwa sababu Mungu ambaye tumekuja naye ana nguvu kuliko Mungu anayekutesa.
Amen.
Tunataka tukamate aina ya huyo Mungu, tumtoe nje, ili Mungu wetu aweze kukaa ndani yako na kutawala.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila Artemi aliyekamata nia za watu, kila mchawi aliyekamata maisha ya mtoto wa Mungu, kila mganga aliyeleta uganga wake kukamata biashara ya mtoto wa Mungu, kila bibi mchawi aliyetumika kukamata afya tumbo la mtoto wa Mungu, leo hii nataka niwaambie, nimefika Efeso.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Nimefika kwenye kiwanja chako.
Amen.
Nimefika kwenye biashara yako.
Ndio.
Nimefika kwenye kazi yako.
Yes.
Nimefika kwenye utawala wako.
Yes.
Na sijafika peke yangu. Nimefika na huyu Yesu anayesema omba lolote kwa jina langu, nawe utapewa.
Yes. Amen.
Nawe utafunguliwa.
Yes.
Nawe utakuwa huru.
Yes.
Tamka lolote, mimi Mungu nitalifanya.
Yes. Yes.
Sema lolote, mimi Mungu nitawafungua.
Yes. Ndio.
Ongea chochote, mimi nitajibu.
Yes. Yes.
Huyu Mungu ninayemtumikia, huyu Mungu ninayemwamini, ndiye ninayetaka kumleta kwako sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila nguvu ya giza iliyokaa na kujificha, iliyokamata ufahamu, kila uchawi uliokaa, kila aina ya nguvu za giza zilizotumwa kwako, zilizopita kwenye vyakula, kwenye maji, zilizopita kwa kufanya mapenzi, zilizopita kwa kuangalia pornography, zilizopita kwa mlango wowote, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. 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 Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Achia mtoto wa Mungu.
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 Amen.
Wewe Mungu wa hilo eneo.
Ndio.
Wewe Mungu wa hiyo familia. Wewe Mungu wa huo ukoo. Wewe Mungu wa huyo baba. Wewe mchawi, kuna Mungu zaidi yako. Kuna Mungu mwenye nguvu zaidi yako. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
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 Check out.
Yes.
Check out.
Yes.
Check out.
Yes.
Check out kwenye hilo tumbo sasa. Wewe mama shika hilo tumbo.
Shakata yakor.
Check out kwenye hilo tumbo sasa.
Amen.
Wewe baba shika hiyo miguu.
Yes.
Check out kwenye hiyo miguu sasa.
Amen.
Hiyo mikono check out.
Amen.
Achilia hiyo kazi.
Amen.
Achilia hiyo biashara. Ni muda wa ku check out.
Amen. Ndio.
Check out.
Yes.
Check out.
Yes.
Check out.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Popote unapoumwa weka mkono wako. Kuna nguvu ya uponyaji inayopita sasa hivi.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakusemesha wewe ugonjwa sasa hivi, achia huo mwili.
Amen.
Achia huo mwili.
Amen.
Ninamsemesha huyo aliyezuia usisimame.
Yes.
Ninamsemesha huyo anayezuia usitembee.
Yes. Yes.
Ninamsemesha huyo aliyeleta huo ugonjwa, chukua ugonjwa wako.
Yes. Yes.
Chukua ugonjwa wako.
Yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Amen.
Uwe mzima kuanzia sasa.
Amen.
Ukasimame na kutembea.
Yes.
Simama na kutembea. Ulikuwa huwezi kusimama, anza kusimama.
Amen. Amen.
Ulikuwa kuna kitu huwezi kufanya, anza kufanya sasa hivi.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Huu uponyaji unaingia ndani yako sasa hivi.
Yes.
Huu uponyaji ninavyoongea hivi ndio haya maneno ya uzima yanaingia ndani yako.
Yes.
Simama tembea.
Amen.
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 Simama tembea. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Uzima uko ndani yako.
Yes.
Na uzima umetokea sasa.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Wow. Mungu akubariki sana. Imekuwa ni kipindi kizuri sana. God bless you. Tukutane kesho ibadani. Tunakukaribisha sana na pia jiconnect kipindi hichi kwa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo chini. Mungu akubariki. Tukutane Jumamosi ijayo muda na wakati kama huu.
Amen.
Uwe na usiku mwema.